Sana kwa kutupa nafasi hiyo, na wakati watumishi wa Mungu wanaomba, sina uhakika lakini nikasikia rohoni ya kwamba zile dakika zilikuwa zake, basi zile 10 kumbe ziko pale pale. Mheshimiwa Rais, karibu sana katika mkoa wetu wa Arusha, mkoa wenye watu wenye upendo, amani na mshikamano, watu wachapakazi na wenye bidii ya kutafuta pesa, jambo ambalo linatufanya tuwe kwenye ramani si tu ya mkoa wa Arusha bali kwa Tanzania nzima. Wananchi wa mkoa wa Arusha, ukienda mkoa wote utawakuta, na asili yao ni kazi. Tunakukaribisha kwa sababu tunajua mchango wako katika mkoa wetu wa Arusha. Tunajua upendo wako katika wananchi wa mkoa wa Arusha, na hata uchumi huu tunaojivunia, msukumo wako na mchango wako ni mkubwa sana, na ndio maana upendo si tu kwa ndani ya ukumbi huu bali umetamalaki hata kwa wananchi wa kawaida walioko mtaani. La pili, tunakushukuru sana pia kwa kulizia mkutano huu ufanyike hapa katika mkoa wetu wa Arusha. Kitendo cha kufanya mkutano huu, Mheshimiwa Rais, kinadhihirisha azima yako ya kurudisha Arusha kuwa jiji na mkoa wenye mikutano ya kitaifa na kimataifa, na kuwafanya watu wote si tu katika bara la Afrika bali duniani kuja Arusha na kufanya mikutano. Tumekuwa na mikutano mingi sana Mheshimiwa Rais katika mwaka huu, na bado tuna mikutano mingi inaendelea, ikiwemo mingine inajumuisha wahasibu wa Afrika nzima, ikiwemo nyingine inajumuisha watu wote wa procurement karibia takriban nchi 8 ambao utafanyika mwezi wa 9. Hii yote ni kazi uliyoifanya wewe ya kuimarisha mahusiano na kutujengea imani mkoa wetu Arusha, na hatimaye wananchi kuendelea kunufaika na shughuli za kiuchumi zinazotokana na wageni wanaoingia katika mkoa huu. Lakini sambamba na hilo, niwashukuru sana viongozi wangu, waziri wetu Profesa Mkumbo pamoja na kakaangu Nehemia kwa kuwa sehemu ya chachu kubwa. Hivi tunavyoongea Mheshimiwa Rais, tayari waziri wetu Mkumbo ameshafungua kituo cha uwekezaji cha kanda katika mkoa wetu wa Arusha, ambao ni one stop center. Wafanyabiashara wanakuja wanapata certificate zao na wanawekeza ndani, na hii kazi kubwa aliyoifanya yeye pamoja na TIC ina promote zaidi pia wazawa, kwa kuwa pale nyuma waliamini TIC ni kwa ajili ya wageni tu, waliamini wageni ndio wanapewa fursa, wageni ndio wanasamehewa kodi. Kumbe katika uongozi wako umeweka misingi ya kwamba na wazawa nao wanyanyuke waweze kutumia fursa za kiuchumi zilizoko ndani ya maeneo yao. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, na kazi inafanyika vizuri. Lakini sambamba na hilo, najua theme ya mkutano huu ni pamoja katika kuweka mikakati ya kuwekeza ndani na nje. Ningetumia fursa hii kuwaomba wakuu wa mashirika wakiwemo mwenyekiti wa bodi na watendaji wakuu ya kwamba mkoa wetu bado una fursa nyingi za kuwekeza. Tuna uhitaji mkubwa wa kumbi za kimikutano, tuna uhitaji mkubwa wa mahoteli, na sasa tuna uhitaji mkubwa wa kujenga utalii wa hospitali, utalii wa matibabu, medical tourism. Kwa kuwa wageni wengi tulionao hapa Mheshimiwa Rais wanatoka mataifa mbalimbali. Tuitamani kuwa na hospitali moja kubwa ya kisasa yenye wataalamu wanaotoka mataifa yote ili kuweza kujenga imani pia hata kwa wale ambao hawajazaliwa ndani ya nchi yetu kutibiwa katika hospitali za kwetu. Sambamba na hilo Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana binafsi mimi pamoja na jua na mwenyekiti wangu wa chama na viongozi wote wa mkoa wa Arusha kwa hekima zako na busara zako zilizotupelekea tuwe na amani katika wilaya yetu ya Ngorongoro na mkoa wetu mzima wa Arusha. Hekima hizo Mheshimiwa Rais ni za aina yake. Busara zako zimepita kiwango cha akili ya kawaida, na majibu uliyotupatia yalikuwa ni faraja, na tumeondoka Ngorongoro tukisindikizwa na kupigwa picha za selfie kama sisi vile ni washindi. Kumbe yote hiyo ni maneno na uongozi wako umetufanikisha kuwa na amani katika maeneo yetu. Mheshimiwa Rais, nina mambo mawili ya mwisho ya kumalizia. Moja, tunakukaribisha mwezi wa 10 tarehe 12, 13 na 14. Huu mji wetu Mheshimiwa Rais, sisi tunawaza hela tu. Yaani hatuna mawazo mengine. Na tumekubaliana hata viongozi wa siasa, hata siasa yenyewe wanaoifanya waifanye ya pesa tu. Kwa sababu wakifanya siasa ya maneno maneno ambayo haileti pesa kwetu sisi haina tija. Mwezi wa 10 tunataka tuvunje rekodi ya Guinness iliyowekwa na Ujerumani kwa kuwa na magari aina ya Land Rover 613 kwa wakati mmoja. Sisi mkoa wa Arusha tunaenda kuwa na magari aina ya Land Rover 1000 kwa wakati mmoja.
Tutakuwa na maonyesho ya magari hayo na tunaalika wananchi wote wa nchini Tanzania na nje ya mipaka Tanzania kuja kuona vivutio vya Arusha, lakini aina ya usafiri utakaotumika na Land Rover. Maana yake kama una Defender, kama una Discover, kama una gari ya Jaguar, kama utakuwa umebahatika kuwa na Range Rover, wewe tutakupokea kwa mikono miwili. Na mpaka sasa klabu zote zinazohusika zimeendelea kujiandikisha vizuri, na tumetoka kwenye Masai Global Festival, tumetoka kwenye Samia Motocross Championship ya pikipiki, tumetoka kwenye karibu Kili Fair ya maonyesho ya makampuni zaidi ya 470. Kwa hiyo tunakwenda mahala ambako mwisho siku tutakuwa na mchanganyiko wa Tanzania wenye magari yao kuja tu Arusha. Kwa Mheshimiwa Rais, kama kuna watu watatuonea wivu, tunaomba lazima mapema, lakini tutakuwa na tukio la kina yake, na najua sina uhakika sana kakangu Simbachawene kama anayo gari, lakini ninazo taarifa ya kwamba General Mabeho anayo aina ya Land Rover. Kwa hiyo nafikiri tutakuwa miongoni mwa watu ambao tutakuwa nao. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa ajili ya bilioni 7 za kupanua uwanja wetu wa ndege wa Kisongo. Arusha tunatumia uwanja wa Kilimanjaro, lakini tunatumia uwanja wa Kisongo. Mheshimiwa Rais, hakuna mkoa wowote wenye airport wenye miruko mingi ya ndege kama Kisongo. Lakini tunaishia saa 11 jioni, ndege zinakuwa haziwezi kuruka tena. Maono yako umetupatia bilioni 7, mkandarasi yuko site, tunafunga taa na kuna takriban karibia mita 200 zinaongezeka 300 ili tuweze kuwa na runway ya takriban kilomita 2.1 ambayo itatuwezesha ndege yoyote kuweza kutua usiku Arusha na kufanya shughuli za kiuchumi kuendelea kuwa kubwa zaidi. Na hii utatuondolea pia changamoto kubwa, Mheshimiwa Rais, ya foleni. Sasa hivi foleni ya kutoka Kia kuja hapa mjini inawafanya watalii wanapata tabu sana. Wakati mwingine wanachelewa ndege zao, wakati mwingine wanafika wamechoka. Lakini kwa ndege za kutoka Arusha kuja kwenda Zanzibar, Zanzibar Arusha, kwa uwanja wetu utakuwa na manufaa makubwa sana Mheshimiwa Rais, na na imani ya kwamba jambo hili linaenda kufanyika na kubadilisha kabisa uchumi wa mkoa wetu wa Arusha. La mwisho ni kuwakaribisha wenye viti wa bodi, wakuu wa taasisi na mashirika. Sisi kama mkoa wa Arusha tumeamua kuteka advantage ya uwepo wenu hapa. Na furaha nilionayo ni kwamba tuliomba kibali kwa Mheshimiwa Rais akalizia, na tayari kakaangu Nehemia pamoja na waziri wetu Mkumbo amekubali. Mmepata bahati nyinyi mnakutana wakuu wa taasisi na mashirika, mnafahamiana. Lakini wafanyabiashara wa Arusha kuwapateni nyinyi wanapata changamoto. Na wengine wanakutana na watu wanakuambia mimi mzee Sefue namfahamu sana. Wewe weka utaratibu, anaweka tiketi yake, anataka hoteli ya kulala Serena na nini, ili kumpeleka kwa mtu ambaye wakati mwingine hata namba yake ya simu hana. Sisi tumeamua kama mkoa, na tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa baraka zako. Siku ya kesho tumewaandalia sherehe ndogo, lakini ni kubwa. Kuna ng'ombe kama 200 hivi watachinjwa. Ni kuchoma nyama tu, hakutakuwa na wali wala ugali. Lakini tumewaita wafanyabiashara wote wa mkoa wa Arusha waje wakutane na nyinyi, na kuna barabara tunaifunga maalum. Itakuwa ni party moja nzuri sana. Pale hakuna atakayekuja kukuletea kero. Atakwambia tu mimi ni fulani, nafanya biashara fulani, nilikuwa nakutafuta CEO wa bandari au mtu wa mining au ni mtu wa JKCI, nilikuwa nataka tutamani kitu fulani ambacho kitawafanya wao wawaone nyinyi na nyinyi muwaone wao, tufahamiane ili kesho na kesho kutwa watakapokuja kwenye taasisi zenu wanawafahamu kwamba kumbe yule ndio mwenyekiti wa bodi, yule ni rafiki yangu. Na mahusiano haya yatatuondolea migogoro mingi, yatatuondolea malalamiko mengi, na hakika tutawaondoa watu waliowateka wafanyabiashara na kufanya kama vitega uchumi vyao kwa ajili ya kuwapeleka kwa viongozi. Kwa hiyo tunawashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutukubalia ombi letu, na tunashukuru, naamini wote mtaweza kuatendi na sio mbali, na baada ya pale uongozi wetu utatupa utaratibu. Itakuwa ni party moja nzuri, hakuna mziki wenye kelele, sehemu ya kula tu nyama. Of course kutakuwa na kuku kidogo ambazo idadi hatuwezi kutaja kwa sababu ni nyingi, mbuzi watakuwepo, tumeweka na kondoo, mambo fulani hivi, nafikiri mnanielewa. Kwa ninawaomba chonde chonde viongozi wangu wote tuweze kushiriki, na wamenipa tarehe 29 siku ya Alhamisi, ili wakati session ya Ijumaa inaendelea muweze kuwepo, na itakuwa jioni kuanzia saa 11 jioni mpaka takriban saa 1, masaa mawili matatu yanatosha.
Angalau tunawaza kwa mfano kila taasisi moja ikifanikiwa kukutana na watu 10 katika taasisi tulizonazo 600 na kitu, itakuwa ni hatari, si ndio? Lakini mtakuwa mmetuondolea kabisa na kutujengea amani, na wafanyabiashara wa mkoa wetu wa Arusha watatoka kifua mbele ya kwamba serikali yao na watumishi wa serikali wanawajali na wakopenda. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, naomba nikushukuru tena kwa kunipa ridhaa na niwakaribishe tena Arusha. Tunawapenda na nina imani mwakani tutakuwa na mkutano mwingine wa namna hii ili tuendelee kunufaika na kufanya Arusha kuwa ni mji na mkoa wa mikutano ya kimataifa na kitaifa. Asante sana Mheshimiwa Rais.